Naam, bado tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na tupo na shabiki wa Yanga anajitambulisha kwa majina yake matatu.
Kwa jina naitwa Suleiman Mohamed Ali almaarufu Sele Yanga, wengi kwa Mwanza yetu hupenda kuniita Ngariba wa Mnyama. After me hakuna tena, the only one. Ni Ngariba wa Mnyama au jiwe la mtoni au kuni ya akiba, ikizima mulika na ikiwaka papasa. Tupo kunako Rupaso, namaanisha Benjamin Mkapa. Nazungumza kama semaji staff la tawi mama au tawi kubwa lililoko Rufiji Mwanza. Nazungumza kwa niaba ya wote wana Mwanza na viunga vyake, nikiwa namaanisha Mwanza na wilaya zake. Tumekuja Dar es Salaam, lakini tunaenda kuanzia tulipoishia. Mnyama anajua, Watanzania wanajua na wengi walioko nje ya nchi wanajua. Tukianza jambo letu huwa halina kupepesa, halina mbungi, yani tunamaanisha kwamba tunaenda kuchukua point tatu. Tunaanza na ngao, makombe mengine yanafuata, ili halina chenga. Tunaanzia tulipoishia, ndo kitu ambacho nilichokisema na ndo ninamaanisha. Wana Mwanza wajue nipo hapa Dar es Salaam, wiki ya mwananchi. Leo hii tunaenda dabi, kesho napanda chombo narudi zangu Mwanza. Wana Mwanza wanajua, wameniagiza jambo na tunafanya jambo hili, liko wazi.
Je, ni kitu gani ambacho kinachokupa hamasa ya kujiamini kiasi hiko mpaka kuongea maneno hayo na kwa hisia kali sana kwenda kupata ushindi dhidi ya mtani wako siku ya leo ya tarehe 16?
Nilivyosema tunaanzia tulipoishia, nilikuwa namaanisha moja, kikosi changu hakijatetereka. Ukiangalia forward line kwanza leo Shabalala anaanzia nje, japo ni kapteni, alikuwa kapteni huko kwa Makolo. Sisemi Makolo, nasema Makolo Zdadi ili kupoza. Sisemi Makolo napoza, nasema Makolo Zdadi alikuwa kapteni huko, akija hana ustaa wote, kashaoga maji ya Victown, kashakuwa ng'aring'ari kama mnavyoona Zimbwe wa Simba na Zimbwe wa Yanga wako wawili tofauti. Kwa hiyo leo anaanzia benchi. Kwa hiyo timu yangu huku kuna Mzize, huku kuna Pacome, huku kuna yani kikosi ni kile kile, Max katikati, kuna Dumbe Kombolela. Leo utamuona akuwa akianza wala Doumbia wala nani. Kikosi changu kiko pale pale chenye ushindi mfululizo mara tano mfululizo. Hivyo basi ndio maana nasema naanzia niliko ishia, au watateseka mpaka sisi tuseme basi, au tumechoka kumfunga Simba. Hatujachoka kama wana Mwanza, hatujachoka kama Watanzania. Mwanza na viunga vyake hatujachoka, na nimeagizwa kazi maalum leo. After mechi, ingekuwa kuna uwezekano wa kuonana, ningekwambia yale niliyoyasema kabla ya mechi ndio yaliyotokea baada ya mechi.
Toa salamu tatu kwa watu wa Mwanza.
Watu wa Mwanza nawapenda sana, mafanzi wa Sele Yanga, Ngariba wa Mnyama, the only one, kuni ya akiba, jiwe la mtoni, kazi.